Habari za wakati huu na karibu sana katika makala yetu ya michezo Mshike Mshike Viwanjani. Jina langu ni Fatma Abdullah Chikawe. Timu ya soka ya taifa Tanzania, Taifa Stars, kesho majira saa 2 usiku kwa saa za Afrika Mashariki itashuka dimbani kucheza mechi ya marudiano ya kuwania kufuzu fainali za mataifa bingwa Afrika CHAN 2020 dhidi ya wenyeji Sudan katika uwanja wa El Merreikh mjini Khartoum. Benchi la ufundi na wachezaji wa Taifa Stars wameahidi kupambana kufa au kupona ili kuhakikisha wanapindua matokeo ya kufungwa bao 1-0 kwenye mechi ya kwanza. Hivyo Stars itahitaji ushindi wa kuanzia mabao 2-0.
Vijana wako vizuri, wamepumzika, tumepata na muda wa kupumzika na tumejaribu kujiacclimate na weather, kwa sababu unasikia gisi ni joto kali, lakini nimeona kuwa wamecope haraka na mazoezi kama gisi na mechi inakuwa ni usiku, kwa hiyo tumeshafanya na hivi tunajiandaa kwenda kufanya zoezi kwa uwanja wa mechi. Mpaka sasa naona kila kitu kiko sawa, tunashukuru Mungu kwa hilo. Tuombe Mungu kwa kila kitu, unajua Mungu ndo anapana, ila tuna imani kuwa support yao wakituombea na vijana wameahidi kuwa kweli wanataka kujitoa, itakuwa ni mechi yetu ya maisha, tunaenda kujitoa, tumia nguvu zote tunazo kwa plani ambayo tumepanga. Unless mmoja Chabalala ndio ameumia Rwanda before tucheze na Rwanda, ameumia kidogo, nikafika na mtoa, nikamwambia asicheze ile mechi, ilikuwa ni kwenye plan, nikamwambia apumzike. Tumefika hapa ametrain kidogo, nimeona kuwa amesha recover, kwa hiyo naenda kuangalia na leo ndio nitahakikisha kuwa 100%, lakini yeye anasema kama anajisikia iko sawa.
Mpaka sasa hivi hali yetu sisi tuko salama kabisa, hakuna mtu yote ambaye ana injury na tunaendelea kujiandaa vizuri na tumejiandaa vizuri. Kikubwa ni kwamba tu Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuamka kesho salama. Mimi na imani tutapambana, tutaweza kupata matokeo mazuri. Kila mmoja anajua kwa sababu mechi ya awali tuliweza kupoteza na tuliweza kukaa chini kuongea, tukakubaliana wenyewe na tumeweza kujiandaa kwa nguvu, kila mmoja akilijua kwamba hii mechi ambayo tuna hii ambayo ya kesho ni ya kufa na kupona. Kwa hiyo kila mmoja yani kesho akipata nafasi, ataipata nafasi, mimi na imani atatumikia zaidi ya ambayo tulivyojituma Tanzania.
Naye rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Wallace Karia amewataka Watanzania kuiombea dua njema Taifa Stars ili iweze kuitoa Sudan na kufuzu fainali hizo za CHAN.
Mechi ile ni muhimu sana kwetu. Bahati mbaya tulipoteza mechi ya nyumbani, lakini mpira lolote linaweza likatokea. Nawaomba Watanzania wote kupitia vyombo vya habari ambavyo viko hapa pamoja na waandishi wa habari wako hapa kuweza kuiombea dua timu yetu na tuweze kuwa kitu kimoja katika mchezo huu wa kesho. Na mimi na imani na timu yetu na matayarisho ambayo tumeyafanya, na timu tayari iko Sudani kule. Ni sehemu ambayo kidogo mnajua hali halisi iliyoko Sudani kule, lakini timu iko salama na wako tayari kwa mchezo wa kesho. Kitu kikubwa tu itakapofika muda ule, basi tuwe kwenye televisheni zetu tuweze kuangalia vijana, na mimi na imani kubwa sana kesho tutafanya vizuri. Wao wameweza kupata goli moja hapa na sisi tunaweza kupata goli zaidi ya moja kule. Kipindi cha nyuma, mara ya kwanza kushiriki CHAN pia tulikuta katika hali kama hii tukiwa na Sudani. Kwa wakati ule tuliweza kushinda goli 3-1 Dar es Salaam hapa, na bahati nzuri tukaenda tukashinda tena goli 2-1 kule Sudani. Tuna nafasi kubwa ya kushinda kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi kusaidia sehemu ambayo wenyewe hatuko kitu kimoja. Tutakapokuwa kitu kimoja, Watanzania wote tutakapoomba dua kwa pamoja, tunaweza kushinda mchezo huo na kwenda kwenye hatua nyingine.
Wakati huo huo, kocha wa zamani wa Taifa Stars Charles Boniface Mkwasa Master na mchezaji wa zamani wa kikosi hicho Boniface Pawasa wametoa maoni yao juu ya nini wachezaji wanatakiwa kufanya mbele ya Sudan.
Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wao wanatakiwa wacheze na umakini zaidi kuhakikisha kwamba ndani ya dakika 15 hakuna goli linaingia kwa upande wetu. Sasa wao watakapoona kwamba mpaka dakika 15 hawajapata, lazima sisi sasa tutakuwa tume neutralize ile strength yao. Sasa sisi tunaweza tukaanza kuwashambulia kwa press zaidi wao na kuweza kupata nafasi na kuzitumia nafasi zitakazopatikana. Ni angalizo langu tu ni kwamba mwalimu awaambie wachezaji wake katika kufanya zile executions za kufanya scoring, wachezaji wawe wepesi kutafuta correct technique, yani Ile kitu cha ufundi cha kutumia wakati wa kufunga goli, kwa sababu kuna wakati mwingine unakuta nafasi nyingi zinapotea kwa sababu mchezaji hajui atumie tekniki ipi ya kufunga goli wakati katika position gani. Utakuta mara nyingi mchezaji anataka kupiga shuti kubwa ambalo shuti kwa kawaida halinaga target. Kwa unapopiga shuti linakwenda popote pale, na uwezo ukapiga shuti ukasema nataka utumbukize kwenye pale kwenye wanasema kikona chile 90 degrees pale, uwezi, lazima utafute namna ambayo unaweza ukauplace ule mpira ukaingia pale. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba wachezaji waelezwe wazitumie vizuri nafasi ambazo zitakuwa, najua zitakuwa chache, kwa sababu wa Sudani watataka kucheza kwa nguvu na kwa spidi kali.
Kitaalamu, unapoenda kuizungumzia Sudani, unaenda kuzungumzia Sudani yenye kariba ya wachezaji wenye maumbile marefu. Na Tanzania ukiangalia timu yetu ya taifa imekosa wachezaji wenye kariba hiyo au tunaokwenda kushabiana na timu ya Sudan. Hivyo basi mwalimu ni lazima akubali kuapproach low game, kwa maana kucheza zaidi mpira wa chini ili tuweze kupata matokeo, kwa sababu kama tutatumia mipira ya juu kwa vyovyote vile mpira tutakuwa tunawapa wao tu. Lakini pia Sudani ina aina mbili ya kucheza. Ni timu ambayo inacheza total football once ambapo ikiona kama inaweza kupata matokeo au timu inayocheza nayo ni dhaifu, lakini vile vile Sudani ina mfumo wa kucheza PP, ina power play. Kwa hiyo hayo yote mawili tunahitaji tuyapate kutoka kwa Sudan, especially kwenye mchezo wa kwao. Mchezo wa nyumbani ni mchezo muhimu sana kwa Sudani kwa sababu kwanza ni mchezo mara baada ya vurugu za kisiasa kutokea kwa muda takriban wa mwaka mmoja wa miezi 6 iliyotokea, ndio unaweza kuanza kupata utulivu. Kwa hiyo ninaamini ni sehemu ya Wasudani kwenda kukutana na kutengeneza sehemu ya amani au kukutana pamoja na kusherehekea pamoja. So far niamini psychologically Sudan wataingia wakiwa na nguvu kubwa, na maana ya mshabiki kama mchezaji wa 12. Hili lazima tulianze kuwajenga wachezaji wetu kisaikolojia, lakini kikubwa sisi tunahitaji matokeo.
Boniface Pawasa huyo msukuma ndinga wa zamani wa Tanzania. Mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara Simba wamewasili hapa Dar es Salaam leo wakitokea mkoani Kigoma walikocheza mechi mbili za kirafiki dhidi ya Mashujaa FC ya Kigoma na Aigle Noir ya Burundi. Kocha wa Simba Patrick Aussems ameeleza kwamba kikosi chake kitaendelea na mazoezi kuelekea kuikabili Azam FC katika mechi ya VPL itakayochezwa Oktoba 23 mwaka huu. Mvula Hassan na maelezo ya kina.
Hapa ni katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere ambapo klabu ya Simba imewasili ikitokea mkoani Kigoma ambapo ilicheza michezo miwili ya kirafiki. Mchezo wa kwanza walicheza na Mashujaa FC, lakini mchezo wa pili wamecheza na Aigle Noir ya Burundi katika uwanja wa Lake Tanganyika. Na naungana na kocha Patrick Aussems lakini pia na meneja Patrick Rweyemamu kutaka kujua hali ya timu kwa ujumla ikoje, lakini pia wamejiandaje na mchezo wa ligi kuu dhidi ya Azam FC.
The result was not very important. The most important was to give some play time to some players and to come back without any injury.
Matokeo sio kitu muhimu. Muhimu zaidi ni kutoa nafasi kwa baadhi ya wachezaji na kupata matokeo katika dakika za mwisho.
That's done. And I would like to say that we were very happy to go to Kigoma because a lot of fans were there and they were waiting Simba since many and many years.
Napenda kusema kuwa tumefurahi sana kwenda Kigoma kwa sababu tumekutana na mashabiki wengi ambao walikuwa wanaisubiri Simba kwa miaka mingi na nafikiri tumewapa furaha.
And I think we made them happy, so it's a good thing. Sunday we will begin to prepare the game against Azam because, as I said last year, the same, I think that Azam is with us, is the best team in Tanzania, and I know we will have a very tough game.
Jumapili tutaanza kujiandaa na mechi dhidi ya Azam. Kama nilivyosema mwaka jana, Azam ni timu bora Tanzania na najua tuna mchezo mgumu.
Katika mpira hakuna timu rahisi. Yaani hakuna timu rahisi. Lazima unapokwenda kucheza lazima umheshimu mpinzani wako. Tumecheza na Mashujaa, umeona ni timu ya daraja la kwanza, lakini umeona dabi na hali ya game plan ilivyokuwa. It was tough game, lakini ndo mazingira yalivyo. Kwa hiyo Azam kama Azam kwanza ni timu kubwa, na ukumbuke katika mechi ya utangulizi ya Ngao ya Hisani tuliweza kuwafunga takriban magoli 4. Kwa hiyo ni mechi itakayokuwa ngumu. Kwa hiyo lakini sisi tunawaheshimu na tunaamini kwamba sisi nia yetu, ukumbuke, ni sisi ni kutaka kuwa mabingwa.
Naam, basi umemsikia kocha Patrick Aussems lakini pia na meneja Patrick Rweyemamu wakizungumzia kuhusiana na mchezo huo wa Azam FC ambao watacheza tarehe 23. Kutoka hapa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, jina langu ni Mvula Hassan wa Azam Sports.
Uongozi wa klabu ya Yanga unaendelea kuwasiliana na shirikisho la soka barani Afrika CAF juu ya kupata leseni ya mashindano ya kimataifa kwa wachezaji wao David Molinga na Mustafa Selemani ili watumike kwenye mechi ya mkondo wa kwanza wa hatua ya mchujo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Pyramids FC ya Misri. Haya yameelezwa na kaimu katibu mkuu wa Yanga Dismas Tenda.
Tunasubiri taarifa ya mwisho ya CAF kuhusiana na leseni za wachezaji Molinga na Mustafa. Kama ambavyo mnafahamu kwamba wachezaji hawa leseni zao hazikutoka kwa sababu ya kuchelewa kupatikana kwa ITC zao wakati wa tunaanza mashindano haya ya kimataifa. CAF walikuwa wametoa kipindi, kuna kipindi ambacho wachezaji walikuwa wameingia kwenye mfumo wa usajili wa CAF, iliwalazimu kusubiri mpaka timu iweze kuingia kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo tumecheza mechi mbili za CAF Champions League, sasa tunakwenda kwenye mchezo wa playoff. Tayari sisi kupitia Federation pia tumewaandikia CAF kuomba hizo leseni za wachezaji wetu ili tuone tunaweza kuwatumia kwenye mchezo ambao tutacheza tarehe 27. Kwa hiyo mawasiliano yapo na tunaamini kwamba yatakwenda vizuri. Wakati wowote tutakapokuwa tayari, basi tutawafahamisha wanayanga kwamba leseni zimefika, lakini kwa sasa bado tunaendelea na mawasiliano na CAF ili tuweze kupata hizo leseni kwa ajili ya wachezaji hao waweze kutumika kwenye mchezo wa tarehe 27.
Katika hatua nyingine, kikosi cha Yanga hakitakuwa na mchezo mwingine wa kirafiki baada ya kushindwa kucheza na Pan Africans, hivyo kitasafiri Oktoba 19 kwenda Mwanza tayari kwa mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara dhidi ya Mbao na ule wa kombe la shirikisho dhidi ya Pyramids FC ya Misri.
Baada ya mchezo ambao ulipangwa kuchezwa kwenye uwanja wa Uhuru, mchezo wa kirafiki na Pan Africa kutokuchezwa, ni wazi kwamba mchezo huo hautakuwepo tena kwa sababu hivi tunavyozungumza tayari Pan Africa wako njiani kuelekea Dodoma kwa ajili ya michezo ya ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo timu yetu sisi imeendelea na matayarisho na mazoezi kwa siku hizi mbili, lakini inataraji kuondoka Dar es Salaam tarehe 19 kuelekea Mwanza tayari kwa mchezo wa ligi dhidi ya Mbao tarehe 22, lakini pia ule mchezo wa CAF Confederation Cup dhidi ya Pyramid FC kutoka Egypt ambao utacheza tarehe 27 kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Tayari tulishapata taarifa za awali kutoka CAF kwamba waamuzi wa mchezo huo watatoka Ivory Coast na match commissioner atatoka Djibouti, na tunataraji watawasili hapo tarehe 25. Kwa hiyo ni wazi kwamba matayarisho kuelekea kwenye mchezo huo pia yanakwenda vizuri.
Ni Dismas Ten huyo, kaimu katibu mkuu wa Yanga. Naitwa Fatma Abdallah Chikawe na huu ni MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Karibu, tumerejea kwa mara nyingine tena. Siku moja baada ya kutangazwa rasmi kuwa mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho la soka Tanzania TFF, Oscar Mirambo ameeleza baadhi ya mipango atakayosimamia ili kusukuma mbele gurudumu la maendeleo ya soka la hapa Tanzania.
Plani zipo ambazo ziko ofisini na ukikabidhiwa ofisi mara zote kunakuwa kuna majukumu ambayo ni lazima uyafanye. Kwa hiyo nitatembea kwenye majukumu ambayo tuko nayo kama ofisi kuhakikisha kwamba yanafanyika kwa ufanisi mkubwa, na mwisho wa siku tuweze sasa kufikia kwenye hiyo nchi ya ahadi ambayo tumekuwa nayo mara zote. Kama ofisi najua tunatakiwa kushughulika sana na elimu za walimu wetu wa mpira wa miguu, tunatakiwa tushughulike na waamuzi, tunatakiwa tushughulike na maendeleo ya soka la wanawake, lakini pia tuangalie ni namna gani tunaweza tukapiga hatua na kuimarisha kabisa mfumo wa mashindano na timu za bichi soka. Timu zetu za taifa za vijana zimekuwa zinafanya vizuri, kwa ni lazima tuwe tuna consistency kuhakikisha kwamba hatuachi tena gepu la miaka mingine 39, na ili tuweze kufanya hivyo, maana yake lazima tuwe tuna mfumo mzuri wa kuanzia chini tutengeneze vijana, na namna pekee ya kutengeneza vijana maana yake lazima tuanze kwanza kwa kuimarisha elimu kwa walimu wetu, kuwajengea uwezo wakafanye kazi vizuri, na mwisho wa siku tunaamini kabisa sote kwamba mchezaji mzuri atazalishwa na mwalimu mzuri. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa na vijana ambao watakuwa wanaweza kutumikia taifa kwa muda mrefu kwa mafanikio, na kama nchi tutakuwa tunaweza kupiga hatua.
Tanzania ni miongoni mwa mataifa 110 yatakayoshiriki mashindano ya majeshi ya dunia yatakayoanza kutimua vumbi Oktoba 18 mwaka huu. Tayari timu za teule za Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania zimeshawasili huko Wuhan nchini China. Taarifa ya Luteni Selemani Semunyu inasomwa na Baraka Atson Mpenja.
Play the season anthem, raise the national flag of every mission.
Ni bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikipandishwa katika kijiji cha michezo cha Wuhan Kuashiria uwepo wa taifa hili katika michezo ya majeshi ulimwenguni msimu huu, ikiwa ni muda mfupi tangu msafara wa Tanzania ulipowasili eneo hili. Ni fahari iliyoje kwa taifa la Tanzania kuwa miongoni mwa watakaowania medali mbalimbali kwenye mashindano haya ya saba ya majeshi yatakayofanyika kwa juma moja kabla ya kufikia tamati Jumapili ya Oktoba 27.
Ndio muda ambao unaonyesha kwamba timu zimewasili katika kijiji cha michezo, na kama unavyoona hapa kwamba kila nchi bendera yake imepandishwa rasmi kabisa kuashiria kwamba timu zote zimewasili kwenye kijiji cha michezo, na imekuwa ni fursa nzuri kwa mwenyeji wetu ambaye ni meya wa kijiji kutupatia zawadi kama utambulisho, na sisi vile vile kumpatia zawadi kutoka katika nchi yetu ya Tanzania. Timu yetu tumejiandaa vizuri na vijana wote wako katika ari, wana ari nzuri, wana afya timamu, tunategemea kufanya vizuri na kurudi na ushindi nyumbani.
Waliofika tushafanya paredi ya utambulisho, paredi ya kukaribishwa na tayari kwa kuanza michezo, na bendera yetu kwa ujumla imepandishwa. Kilichobakia ni kuanza kupambana. Morali ya wanamichezo iko juu na tunategemea watafanya vizuri. Hali ya hewa kidogo naona imekuwa baridi, baridi kali sasa, lakini sidhani kama ita affect sana michezo yetu, lakini kidogo hali ya hewa iko ya chini sana.
Lugha ya Kiswahili kama ambavyo baadhi ya tafiti zinasema kuwa ndiyo inaongoza miongoni mwa lugha za kigeni za Kiafrika zinazokuwa zaidi mataifa mengine. Mji wa Wuhan na wenyewe umepokea lugha hii adhimu. Wachezaji wa Tanzania wamegeuka kivutio na kwa mabalozi wa Kiswahili kwa kueneza kauli mbiu pendwa ya Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ya hapa kazi tu.
Tanzania hapa kazi tu. Wanasema wembamba wa reli treni inapita. Ashakum sio matusi, kubwa pua sio wingi wa makamasi. Haijalishi tunaelewana lugha au lugha ni gonga, na kikubwa kuwa usintishe na tuheshimiane. Hapa kazi tu. Baki na mwili wako kama jumba, nami nitafanya kazi yangu na kimwili changu hiki. Kauli hiyo ya kishujaa imetolewa na Yusuf Mlipili akimwambia Meddie Kagere wakati walipokutana Simba na Gor Mahia kwenye mchezo wa Super Cup. Karibu kijiweni.
Sasa yule jamaa bwana kaja kutoka huko na bonge la mwili, unajua bonge la mwili.
Na wewe kimwili chako
Kaja moja kwa moja, wewe unaongea nini? Sasa unajua Kiswahili, nikamwambia wewe wasemaje wewe? Sasa alivyofika mimi nikamrudisha, nikamwambia tulia. Nikamwambia tulia hapa nini? Sasa unajua. Sababu unajua kwa mnyonge sana kama vile na mili yetu hivi. Sometimes utakuta wale jamaa wale masteka steka mbavu mbavu wanakuwa wanakuonea onea. Sasa wengine sio maisha tulioishi haya. Alafu tushautimua sana ni Kiswahili Kiswahili si ndondo si nini.
Ndio. Maisha kitandale yale.
Tushatimua sana. Nilapa tulia na kweli alivyotulia akatulia. Kurudi refa kaingia kati, kamuita kampa yeye njano. Sababu yeye ndo kaenda kafundisha uti mimi.
Ulivyomtuliza vile kubwa kubwa lilitulia.
Akarudi na katulia kweli, ona situlie sasa. Unaona unapokutana na kitu ambacho ukijua kitegemea kwa mtu anaona.
Ile jamaa la ujinga kweli sasa. Yaani mimi anitulize huyu na kimwili chake.
Kagere mwenyewe katuliza. Hujamsikia Kagona Kagere paka anamwambia huyu toku toku naye akamwambia toku toku na sisi. Cheze mpira.
Niambia kuwa tucheze bolu tu, sina mpira wenyewe.
Kagera alimwambiaje huyu?
Kagera kwa anamwambia huyu toku toku naye akamwambia toku toku. Yeah. Toku toku and you. Yeah, unajua tena Kiingereza chetu cha Tandale. Toku toku and you.
Tok tok ndio Kagere ni mwili tu, lakini mbele ya Mlipili alitulia tuli. Asante kwa kuungana nasi. Naitwa Fatma Abdallah Chikawe.